This is a really important Red Table Talk on alopecia. Considering what I've been through with my own health and what happened at the Oscars, thousands have reached out to me with their stories. I'm using this moment to give our alopecia family an opportunity to talk about what it's like to have this condition and to inform people about what alopecia actually is. Now, about Oscar night, my deepest hope is that these two intelligent, capable men have an opportunity to heal, talk this out, and reconcile. The state of the world today, we need them both, and we all actually need one another more than ever. Until then, Will and I are continuing to do what we have done for the last 28 years, and that's keep figuring out this thing called life together. Thank you for listening.
Gentlemen, hit them up with this one.
Hiyo ni sauti ya Jada Pinkett, mke wa Will Smith, na hapo akizungumzia kile ambacho kilitokea miezi miwili iliyopita kwenye tuzo za 94 za Oscar, ambapo mumewe Will Smith aliyechukua maamuzi ya kupanda on stage kipindi ambacho Chris Rock alikuwa akihusu kuhost moja kati ya kipengele kwenye tuzo hizo na kumpiga kofi kutokana tu na mchekeshaji huyo kumtania mkewe ambaye ana tatizo la alopecia, na Chris Rock alikuwa akimtania juu ya kipara chake. So Will Smith akaonyesha kutokufurahishwa, na utakumbuka mara baada ya hapo ni mambo mengi sana ambayo yalitokea licha ya Will Smith kuomba radhi, lakini hakuwahi kuzungumza kabisa in public ama kuomba radhi, kumwomba radhi in public Will Smith kwa kuonana ama kuzungumzia kitendo hicho kwenye interview yoyote. Jada pia hakuwahi kufanya hivyo licha ya mchekeshaji Chris Rock kutumia kama utani kwenye baadhi ya stand up comedy ambazo alikuwa akihusu hivi karibuni. Sasa kwenye sauti hiyo ambayo umeisikia hapo, Jada Pinkett alikuwa akizungumza siku ya jana kwenye episode ya Red Table Talk via Facebook ambacho kinaruka kila baada ya muda fulani, ambapo kwenye hii episode alikuwa amekifanya maalum kwa ajili ya watu ambao wanasumbuliwa na alopecia, na kwenye episode hii alikuwa akiwajumuisha, yani alienda live na watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuondokewa kwa nywele, ni ugonjwa, na kuna mmoja kati ya mtu ni guest ambaye alimuinvite na kuzungumzia kitendo ambacho mtoto wake kilimtokea, yani alikuwa na nywele kisha akaanza kupatwa na ile tatizo la kuondokewa kwa nywele na kuyachukua maamuzi ya kujiua. So mara baada ya kufanya hivyo, yani vitu vyote kutokea, akaamua kuzungumzia kile ambacho kilitokea kumhusu mumewe Will Smith pamoja na Chris Rock na kusema kwamba hii ni episode ya Red Table Talk mahususi kwa watu ambao wanasumbuliwa na alopecia, kutokana na kwamba mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikisumbuliwa na janga hili, na kwa kile ambacho kilitokea kwenye tuzo za Oscar, watu wengi, maelfu ya watu wamekuwa wakinifuata, kuniulizia, kutaka kuelezea kile ambacho kilitokea, na natumia muda huu kwa niaba ya watu ambao wanasumbuliwa na alopecia fursa hii kuzungumza kwa kile ambacho kilitokea na kuwapa taarifa watu kuhusiana na alopecia ni nini. Alipoendelea kuzungumza ndipo akasema kwamba kwa kile ambacho kilitokea kwenye usiku wa tuzo za Oscar, nina imani kubwa, nina matumaini ya kwamba wawili hawa, watu hawa wenye akili kubwa, akimaanisha Will Smith pamoja na Chris Rock, kama wanaume wana fursa kubwa ya kukutana, kupeana pole, kuzungumza na hata kuombana radhi, kwani hiki ni kitu ambacho ulimwengu mzima tunahitaji kukishuhudia. So hii ni kwa mara ya kwanza Jada kuwataka wawili hao ambao waliweza kuzua gumzo miezi miwili iliyopita kwenye tuzo hizo za Oscar kutaka kureconcile, yani kumaliza tofauti zao na kuwa sawa kama zamani. Hii hapa ni SNS Mini Man.